Majina naitwa Edward Amos Kalinga, ni askofu mkuu wa makanisa ya Sinai Missions International. Tuko pale Kimara Temboni, Dar es Salaam, lakini sasa hivi tuko mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuondokewa na ndugu yetu mpendwa, askofu mwenzetu, Zakaria. Kwa hiyo tunasema ndugu zetu, tumepata pigo kubwa. Mungu awabariki sana na Mungu awatie moyo katika janga hili ambalo limetukuta kwa kuondokewa na ndugu yetu. Asante, najua tunashiriki pamoja kwa kuangalia. Amen.
Unajitayarisha au hujajitayarisha? Askofu wangu Archbishop Dr. Zakaria Boniface namjua, alikuwa mtoaji, alikuwa na moyo kubwa, alikuwa yuko tayari kumsaidia mtu yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa sababu Bwana ameweza kutuonyesha tendo kuu la ajabu hili kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ni askofu mkuu, ndugu yetu Boniface William Zakaria ambaye ni mpendwa na ni rafiki yetu katika huduma hii na ni kiongozi mkuu katika baraza letu la CPCT katika taifa. Tunashukuru sana kwa sababu katika kukusanyika kwetu tumejifunza mengi na katika ushuhuda wake kusimamia kazi ya Mungu kiukamilifu. Na nashukuru sana mimi askofu katika kuweza kuungana pamoja katika msiba huu na maaskofu wenzangu pamoja na watu wote katika msiba huu. Tumeweza kufanya ile historia ya kuweza kushirikiana, ule mshikamano wa kanisa. Tunashukuru sana, na ndugu yetu leo ndio tunamwaga, na ndugu yetu leo ndio tunamzika. Hapa ndio kanisani, baadhi ya matawi yake ambayo sasa ilikuwa ndio karibu, lakini yeye yuko Mabibo kule Ubungo, tawi ile kanisa lake ambako anaongoza kituo chake. Bwana wabariki. Sasa tunaelekea kwenda kumlaza katika sehemu aliyoandaliwa ambako ni nyumbani kwake. Mungu awabariki sana mnaofuatilia chombo hiki cha KCTV online. Bwana awabariki sana. Shalom, shalom.
Wasifu wa marehemu Bishop Dr. Boniface William Zakaria. Kuzaliwa. Bishop Dr. William Zakaria alizaliwa mnamo tarehe 9 Novemba 1949 katika kijiji cha Kitunda kilichopo wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne. Kwa kabila Bishop Dr. William Zakaria yeye ni Mnyamwezi. Elimu. Bishop Dr. Boniface William Zakaria alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Isinuka iliyopo Tabora na alihitimu mwaka 1963 na kufaulu vizuri. Baadaye alijiunga na kuendelea katika shule ya elimu Middle School Sikonge ambayo alimaliza masomo yake mwaka 1967. Mwaka 1968 alijiunga na masomo ya sekondari katika shule ya wavulana ya Tabora Boys ambako alihitimu mwaka 1971. Baadaye alijiunga katika chuo cha ushirika Cooperative College of Tanzania kilichopo Moshi, Kilimanjaro mwaka 1972 alihitimu stashahada ya usimamizi wa ushirika. Mwaka 1976 alihitimu masomo yake katika chuo cha biashara College of Business Education CBE Dar es Salaam na kutunukiwa stashahada ya juu ya Account Advanced Diploma in Accounts. Mwaka 1997 alihitimu masomo yake na kupata stashahada ya uongozi Diploma in Leadership katika chuo cha Good News Ministry International cha Afrika Kusini. Mwaka 1998 alipata stashahada yani Certificate in Bible Knowledge katika chuo cha Manmin World Bible College kilichopo Korea Kusini. Mwaka 1999 alihitimu masomo yake katika chuo cha FCM Bible College kilichopo Dar es Salaam na kutunukiwa stashahada ya juu ya elimu ya Biblia Advanced Diploma in Bible Knowledge. Mwaka 2006 alihitimu masomo yake katika chuo cha California State Christian University kilichopo nchini Marekani na kupata stashahada ya juu ya theolojia, Advanced Diploma in Theology. Mwaka 2007 alihitimu tena masomo katika chuo cha Zoe Institute na kutunukiwa stashahada ya ushauri wa kiroho, Diploma in Christian Counseling. Mwaka 2012 alihitimu shahada ya theolojia, Bachelor Degree in Theology, katika chuo cha New Life Bible College kilichopo Virginia nchini Marekani. Mwaka 2013 alipata shahada ya uzamili ya ushauri wa Kikristo, masomo ya Biblia, Christian Counseling in Biblical Studies, kutoka katika chuo cha New Life Bible College na seminari kilichopo Virginia nchini Marekani na ushirika wa Zoe Institute and Apostolic Testimony kilichopo Mlandizi, Pwani, Tanzania. Baadaye aliendeleza na masomo. Mwaka 2016 alihitimu shahada ya udaktari na ushauri wa Kikristo na uongozi kutoka katika chuo hicho hicho. Ajira. Bishop Dr. Boniface William Zakaria katika kipindi cha uhai wake alifanya kazi katika nafasi mbalimbali. Mwaka 1970 aliajiriwa katika chuo cha ushirika Moshi kama meneja wa duka la ushirika. Mwaka 1973 hadi 1974 alifanya kazi katika chuo cha ushirika nafasi mbalimbali, na hadi mwaka 1975 aliajiriwa kama meneja katika duka la Kasulu Kigoma, na vile vile mwaka 75 hadi 76 alihamishwa kikazi kwenda kufanya kazi katika duka la ushirika la Urafiki. Mwaka 1977 hadi 78 aliajiriwa kama meneja mkuu katika duka la shirika la kampuni ya Wiso, na mwaka 1979 hadi 88 aliajiriwa kama mhasibu katika kiwanda cha viatu Bora. Mwaka 1988 hadi mwaka 1990 aliajiriwa kama mhasibu katika kampuni ya ngozi Tanzania. Mwaka 1991 aliajiriwa kama mhasibu mkuu kiwanda cha vinywaji Fahari Bottlers. Ajira hiyo aliifanya hadi 1995 alipoamua kustaafu na kumtumikia Mungu. Utumishi wa kanisa. Bishop Dr. Boniface William Zakaria ameshika nafasi mbalimbali katika kumtumikia Mungu. Mwaka 1990 alikuwa mchungaji msaidizi katika kanisa la TAG Dar es Salaam. Mwaka 1994 alikuwa mchungaji katika kanisa la Nayos Gospel Assembly, na mwaka 1998 alikuwa mchungaji katika kanisa la Neema Mission Center Church. Mwaka 2000 alikuwa mchungaji kiongozi katika kanisa la FCM. Pia mwaka huo huo alikuwa ni mhadhiri katika chuo hicho cha FCM. Mwaka 2002 Juni alianzisha kanisa lake la Deliverance Healing Church DHC pamoja na huduma yake ya Healing Ministry of Agape International. Makao yake makuu yalikuwa Dar es Salaam Mabibo. Dr. Bishop Zakaria alikuwa msimamizi mkuu wa huduma mbalimbali ambazo alifanikiwa kufungua matawi mbalimbali nchini, ikiwemo tawi hili la Kibaha, Bagamoyo na nje ya nchi ikiwemo Msumbiji na hata kule Kenya. Familia. Bishop Dr. Boniface Zakaria alifunga ndoa Kristo na mkewe Mama Agripina Boniface na kubariki na kujaliwa kupata watoto sita, kati yao watoto wa kiume wanne na wa kike wawili. Pia alibarikiwa kupata wajukuu 10 wakiwemo wa kiume sita na wa kike wanne. Ugonjwa. Bishop Dr. Boniface William Zakaria alikuwa akisumbuliwa na tatizo la tezi dume, tatizo ambalo lilimpelekea kuugua kwa muda mrefu na mwishowe kulazwa hospitalini, na mara kwa mara anatoka narudi tena hospitalini. Akiwa hospitalini hali yake iliendelea kudhoofu na kumpelekea kuwekwa chini ya uangalizi maalum, yani ICU, na mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 majira ya saa 10 jioni Bishop Dr. Boniface William Zakaria alifariki. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hii ndi historia fupi tu ya baba yetu mpendwa Askofu Dr. Boniface Zakaria.
Kutoka kwa Baraza la Kanisa ya Kipentekoste Tanzania. Mimi nimetumwa na halmashauri kuu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa fedha.
Katika CPCT Tanzania. Tunayo makamu, na sorry, tunayo mjumbe wa trustees. Yuko wapi? Naomba njoo baba mbele. Lakini kabla sijamwita nitaomba yeye atafanya kitu. Lakini pia tuna mzee wetu ambaye tumekuwa naye tangu tumeanzisha. Nina mzee wangu, rafiki yangu, ndugu yangu ambayo tulikuwa kwenye CPCT tangu ilipoanzishwa. Ni kijana, ni bishop lakini ni kijana, Eric Mwambibija. Naomba usimame kama utaweza. Simama tu. Naomba tu mpe mkono, tutakuja hapa chini tutakupa mic. Kwanza weka mkono hivi baba, kwa hiyo watu wakuone. Hii inakwenda live baba. Niko live. Amen.
Mungu awabariki jamani. Mungu awabariki jamani. Haleluya.
Hebu chukua tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisha wasalimu tayari, lakini neno moja tu kubwa ambayo tukumbushe kwa mtumishi wa Mungu huyu Zakaria. Mimi nilifahamiana naye japo sikuwa ndani naye sana, lakini nilikuwa napatana naye hasa kwenye vipindi vya ATN. Nilikuwa nafika pale tunajadili kwa mjadala na ndipo nikafahamiana naye zaidi. Lakini niseme tu yeye ametutangulia. Maneno ni mengi, lakini sasa yeye ametutangulia. Na nilikuwa najiuliza mambo mengine ambayo unajiuliza kwamba inakuwaje mambo kama haya yanapotokea. Kwanza kabisa hujapoteza kitu chochote kama unajua kitu hicho kiko wapi. Huwezi ukasema hapo ukasema mimi nimepoteza milioni 50 mathalan. Na wewe hizo hela umeziweka benki, hujapoteza, ila hayupo hapa, lakini hujapoteza kitu. Boniface yupo. Amen. Yupo. Kwa hiyo tutamkuta, tutaagana naye hapa, tutapoangalia unaagana, lakini sio kama amepotea, hajapotea. Tukitaka kuja kumuona Boniface, hebu tukazane na zile yale alikuwa anafanya yeye.
Sasa mtu waheshimu. Sawa jamani? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahi sana kufika hapa. Mama, pole. Wafiwa wote poleni jamani. Familia poleni sana. Kwa kweli tumepoteza. Of course tumefurahi kwa tunasherehekea anaenda mbinguni, lakini kama kibinadamu sio rahisi. Binadamu sio rahisi, majonzi lazima yatakuwepo. Majonzi lazima itakuwepo, lakini time will tell, muda itazungumza kwamba hii vitu vyote itaondoka, na kila mtu tuna zamu yetu kuondoka pia. Lakini jinsi wewe kuondoka katika dunia hii inategemea jinsi unaishi katika dunia hii na watu, jinsi una impact maisha za watu. Mungu wakati alituma mwanaye Yesu Kristo hapa duniani, aliacha ujumbe na Kristo amesema kwamba nenda kutafuta watu wangu, nenda kutafuta kondoo wangu warudi. Na wakati Yesu aliondoka, ametuachia ujumbe mimi na wewe kusema kwamba fanya wanafunzi. Kwa kazi zetu zote ni fanya wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Hii kazi lazima itapimwa kila mtu kama kweli umeokoka. Sio lazima ni watumishi wa Mungu tu. Mimi nimepata degree kutoka Marekani, shule ya Biblia, lakini sitangazi leo, nasema kwa sababu mimi nimeshuka, nimeenda barabarani pamoja na degree, sijapandisha kola kusema mimi ni mtu fulani. Unajua ukishuka Bwana atakuinua. Shuka kila siku kufanya kazi ya Mungu. Huyu kaka yangu alishuka sana. Unaona? Mimi nilikuwa mtume ndiye alianza kipindi cha majadiliano. Kwa hiyo akaniachia mimi. Nilikuwa naendelea na askofu ni mmoja wapo, kakaangu mwingine ambaye hapo pia Nyanyakyusa Utwambombo tuna nani bwana tunasalimiana hapo. Haleluya. Sasa yeye tulikuwa tunakaa katika meza nani kwa kujadili kipindi cha majadiliano.
Na huyu mimi mwanamke peke yangu, wote ni wanaume hawa wakubwa wakubwa hapa na mimi. Lakini wote wananyenyekea tu, tukajadili neno la Mungu vizuri sana. Na huyu ni kaka yangu kwa kweli, baada ya kupata PhD, yani kwa kweli maarifa yake imeongezeka zaidi. The way ana explain neno la Mungu kwa kweli, he is a very powerful man of God. Na kupitia kipindi cha majadiliano, watu wengi wakamtazama kupitia TV na watu wengi wamefurahia mafundisho yake. Kwa kweli ameacha legacy, kumbukumbu mzuri kwa watu wote, na sisi sote lazima tuache kumbukumbu kwa wengine. Kwanza, kwa hiyo it's okay. Upendo na maombi kutoka mimi na mtume na kanisa la Agape Life Church, na tunapenda sana baba na tutakukumbuka sana. Tuko pamoja, anytime call us, tupo. Bwana awabariki sana.
Amen. Sasa nina ujumbe hivi nisome alafu nitoe hii rambirambi zetu za CPCT. Jamani, kwa CPCT imenoga. Kwa wale ambao hawajui, CPCT imenoga, na wakaribisha wote CPCT. Na mwenyekiti yuko hapa, kama kuna watu ambao wanahitaji barua kwenda kupata, yuko hapa. Ninasoma hii Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania limepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Askofu Dr. Boniface Zakaria ya wa kanisa la Healing Ministry of Agape International kilichotokea mnamo tarehe 12 wa mwezi Oktoba 2023 katika hospitali ya Mzena Makumbusho jijini Dar es Salaam. Askofu Dr. Boniface Zakaria alikuwa ni mwanzilishi na mkuu wa kanisa wa Healing Ministry of Agape International. Atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa katika kuanzisha na kulisimamisha kanisa lake katika kuijenga mwili wa Kristo katika kanisa la Tanzania. Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania linatoa pole sana kwa waombea faraja familia ya marehemu, uongozi mzima wa kanisa la Healing Ministry of Agape International, washirika wote wa kanisa Healing Ministry of Agape International, ndugu jamaa na marafiki walioguswa na kuondokewa na kwa mpendwa wetu Askofu Dr. Boniface Zakaria. Hakika tunaamini amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo amemaliza na imani ameilinda, amepumzika kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Askofu Dr. Barnabas Tokombali, mwenyekiti CPC Taifa. Amen. Sasa sisi kama CPCT tunashukuru kwamba tumeweza kuwa na uwezo wa kuwa na rambirambi. Nimemeta mwenyekiti nani mjumbe wa trustee hapa ili aikabidhi. Tumepata 1,647,000. Hizo zingine kwa sababu bado wanatuma kwenye simu yangu, ziko zingine kama 300,000 zingine ambaye nitakabidhi baadaye, lakini hii keshi tunataka kuwapa hapa sasa hivi ni kuna keshi ya 1,400,000 keshi. Tunaomba iko wapi? Kama hujajiunga na CPCT jamani, hii ni wakati. Zamani unafiwa peke yako, hapa uko pamoja na ndugu zako, si sawa jamani? Amen. Mungu akubariki sana. Na ndugu yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi ninaitwa Askofu Michael Peter Imani. Mimi ni askofu mkuu msaidizi wa huduma ya Wapo Mission International. Kiongozi wangu mkuu anaitwa Askofu Sylvester Gamanywa. Kwa hiyo ninasimama hapa kwa nafasi ya kwanza kama askofu mkuu msaidizi wa Wapo Mission International, lakini pia nasimama hapa kwa nafasi ya pili kama rafiki aliyekuwa wa karibu wa ndugu yangu Boniface Zakaria. Nilikuwa namwambia mpendwa wangu hapa, nimekaa naye karibu, nikamwambia wanaume huwa hatulii, ila huwa tunatoa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo ni siku kubwa, ni siku ya pekee sana, na namshukuru Mungu kwa tukio hili, kwa sababu pia Mungu anatukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo tunahitajika kwenda na tunahitajika kuwa na maandalizi. Hatuendi tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nitoe salamu zangu katika neno lile la Mungu katika kitabu cha Mhubiri sura ya 8 na mstari ule wa 8. Kuna maneno ambayo napenda niyazungumze kama salamu zangu. Anasema hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho. Lakini pia anaendelea anasema wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa. Tunapokutana kwenye tukio kama hili kwa baba yetu, ndugu yetu Zakaria, hili neno linakuwa ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo Mission kama Wapo Mission ambayo nimekuja hapa kusimama badala yake. Tunamtambua sana ndugu yetu mtumishi wa Mungu Zakaria kwa sababu pia alikuwa ni mmoja wa wanachama wa Wapo Radio na amekuwa mtumishi wa karibu sana pamoja na huduma yetu ya Wapo Mission International. Tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Lakini mimi hasa kama mimi binafsi nilifahamiana naye mtumishi wa Mungu huyu kwa mara ya kwanza mwaka 1998 tulipokuwa katika chuo cha Biblia tunasoma. Kwa hiyo mimi nilifahamiana naye nikiwa mwanafunzi na yeye mwenzangu akiwa ni mwanafunzi. Lakini tukatokea kushibana. Nafikiri kidogo vitabia tabia kidogo vilikuwa vinaendana kidogo. Kwa hiyo tuka pamoja, yeye ndio alinifundisha mimi huduma ya ukombozi, huduma ya uponyaji. Yeye ndio alinifundisha mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata leo nilipokwenda kumsalimia mama wale, mama akanikumbuka akasema, mwanangu, Bwana Yesu asifiwe sana, ni miaka mingi hatujaonana ana kwa ana, lakini leo tumeweza kuonana. Mama akanikumbuka vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana, kama mtoto wake. Na mimi nakiri kwamba mimi ni mtoto wa nyumba ile na wala sintoacha, nitaendelea kuja na naendelea mnipokee kama sehemu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeandaa sadaka zetu za rambirambi. Tumetoa rambirambi zetu kwa kupitia chombo cha CPCT kwa level ya taifa, lakini pia tumetoa sadaka zetu za rambirambi pia kwa level ya mkoa. Lakini pia leo nilimuona mama binafsi na tukaleta pia sadaka zetu za rambirambi, na naamini pia tutakuja kukutembelea tena. Mungu awatie nguvu jamani, muendelee kusimama. Nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukiwasiliana kwa simu. Asante sana Emmanuel, Mungu akubariki. Lakini ninaona ile roho ya baba iko kweli ndani yako. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Mungu awabariki, nashukuru sana. Asante.
Asante, tunashukuru kwa salamu hizo.
Jina langu naitwa Samson Simon na kuletea matokeo haya moja kwa moja kutokea eneo la tukio. Ya watu wamekuwa ni wengi sana, na hii inatokana kwamba mtumishi wa Mungu aliishi na watu vizuri, na tunajifunza kitu kutoka kwake kwamba na wewe pia unayetazama unatakiwa uishi na watu vizuri, ili siku ile ya mwisho ambayo Mungu ataweza kukuchukua pia uache alama kwa watu wanaokuzunguka, hasa kwa jamii. Mtumishi wa Mungu amemtumikia Mungu kwa miaka mingi sana, na sasa tunaenda kumuaga. Mtazamaji wa KSTV, nakuletea moja kwa moja live kutokea eneo hili la tukio ili ujifunze mambo mengi sana. Jina langu naitwa Samson Simon, ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti kutokea kanisa la Sinai Missions International, na pia ukipenda niite mchungaji. Nimefika eneo la tukio nikiwa na timu yangu, Askofu Edward Amos Kalinga ambaye ni rais wa Sinai Missions International, katibu mkuu wa Sinai Missions International, pamoja na mimi katibu mkuu msaidizi wa Sinai Missions International, lakini pia ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti, lakini pia yote haya ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuhakikisha injili inasonga mbele. Endelea kutufuatilia KSTV. Asante.
It is the beginning.
Kifo ni mwanzo.
Is it a beginning or is it an end?
Je, kifo ni mwanzo au ni mwisho?
Come on.
Mwanzo.
Una hakika? Mbona unaogopa kifo? Mbona unaogopa? Unaogopa kifo? Unajua kwa nini tunaogopa kifo? Kwa sababu huko ndani hatuna amani na Mungu. Ungekuwa na amani moyoni na moyo wako imekuwa na amani na Mungu, hata mtu akija na bunduki sema nakuua, mwambie niue, nakwenda mbinguni.
Kufa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020 nilikufa. Aga Khan siku 10 ICU Corona. Sikuogopa, nikacheka. Haleluya, nikatabasamu. Sasa daktari ananiambia wewe unatabasamu, wewe huoni unakufa? Kasema sifi. Hapa kila moja unaogopa, unaogopa, ogopa, unaogopa kinyamkera, unaogopa kamakata, unaogopa magari, unaogopa baiskeli, unaogopa jongo, unaogopa kila kitu jamani. Panya akipita hapo utashangaa utaruka. Afadhali nyoka akipita, lakini panya, mende, acha panya, mende, shakaba shakaba. Muulize Danieli. Daniel alikuwa na amani na nani? Na Mungu. Jamaa akasema, usimlishe simba, usiwalishe siku 7. Simba hajakula siku 7. Lakini kuna jamaa ambayo ana amani na moyo wake na Mungu wake. Haogopi. Wewe nishushe tu, nishushe tu, mimi nakwenda kuzungumza na marafiki zangu. Oh, haleluya. Unielewe leo hii, hofu yako ya kifo ni kwa sababu ya dhambi. Hofu ya Wakristo na watumishi wa Mungu ni kwa sababu gani? Hawajajenga uhusiano wa karibu na Mungu. Ukishajenga uhusiano wako na uwe na karibu, uwe na amani na Mungu. Jamani, ukiwa na amani ya Mungu huogopi chochote.
Amen.
Lakini kama huna amani, hata mtu akisema kitu kidogo, tayari umeshapata pressure. Mwambie hapa leo, tengeneza moyo wako na Mungu.
Tengeneza moyo wako na Mungu.
Huyu alitufundisha sana. Askofu alitufundisha neno. Askofu, kwa nini nilimpenda na kwa nini nilikubali kumchukua kwenye TV? Kwa sababu alikuwa anajua neno. Kuna wengine tu maneno, hawajui neno, wanajua maneno na maneno kila saa akihubiri haleluya, haleluya, hana neno. Ukiwa na neno huwezi kusema haleluya mara 10.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo Mungu walitazimika siku hiyo
Mtazamaji wa KSTV na CB Production, sasa zoezi la kuaga mwili limekamilika na ibada imefikia hitimisho, na zoezi linalofuata sasa ni kuelekea nyumbani kwa ajili ya mazishi. Msafara utaanzia kanisani, hatimaye mpaka nyumbani kwa ajili ya mazishi. Endelea kufuatilia.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia siku moja, siku moja mavuno yataisha.
Na mtazamaji, kama unavyoona sasa watu wakiwa wanajongea kwenye usafiri, na huyo ni Askofu Edward Amos Kalinga, rais wa Sinai Missions International, akiwa anaingia kwenye gari tayari kwa ajili ya kuelekea nyumbani kule kwa kushuhudia mazishi yatakavyoendeshwa. Na popote unapoendelea kutufuatilia, msiba huu umehudhuriwa na jopo la maaskofu wengi sana, lakini pia yupo mwakilishi wa CPCT kama ulivyomuona akikabidhi rambirambi kwa wafiwa. Nikueleze tu ya kwamba ni msiba wa kipekee kabisa wa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa mfano kwa watumishi wa Mungu wengi ambao bado wana safari ya kuendelea kumtumikia Mungu.
Utakaa wapi milele?
Baba mpenzi.
Mtazamaji wa KSTV, tayari tumetoka eneo la kanisani na tumefika nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya kushusha mwili.
Nimejifunza mambo mengi, mambo mengi sana nimejifunza kupitia tukio hili la msiba wa ndugu yetu, baba yetu, mtumishi wa Mungu na Bishop na Dr. Boniface William Zakaria. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi kutokana na wengi jinsi walivyomuelezea enzi za uhai wake, huduma alivyoitenda, alivyoifanya na jinsi alivyomtumikia Mungu kwa moyo wa unyenyekevu na kwa upendo, na jinsi alivyoshirikiana na watumishi wengine mbalimbali wa madhehebu mengine na pia wa dhehebu lake. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, nimemwona Mungu katika tukio hili. Tumikia Mungu kwa moyo wa unyenyekevu na kwa upendo, na jinsi alivyoshirikiana na watumishi wengine mbalimbali mengine na pia wa dhehebu lake.
Na mtazamaji, huyu hapa ni katibu mkuu wa makanisa ya Sinai Missions International Tanzania, anaitwa Bonventure Mwananwa, na ameelezea kwamba kuna kitu amejifunza pia.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, nimemwona Mungu katika tukio hili.
Asante sana.
Mtazamaji, tayari sasa mwili umeshushwa na taratibu wanaubeba na kupeleka pale kwenye kaburi kwa ajili ya ratiba ya mazishi. Na nikueleze tu hapa tuko karibia na mwishoni kabisa. Utashuhudia kitakachoendelea hapa mwishoni. Mahubiri yatatolewa na baada ya hapo mwili utashushwa. Fuatilia kwa ukaribu zaidi, lakini naamini pia unajifunza kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu Dr. Bishop Zakaria ambaye tayari ameimaliza safari yake. Tutakutana naye kule mbinguni. Tuzidi kuishi maisha matakatifu, na wewe ambaye bado hujampokea Yesu, mpe Yesu maisha yako, wakati ni sasa.
Haleluya. Katika kitabu cha Isaya akasema, Isaya 48 na mstari ule wa 17, mimi ni Bwana Mungu wako, mkombozi wako na mtakatifu, nikufundishaye ili upate faida. Maisha ya watu waliookoka ni maisha yenye faida, ni maisha ya tofauti. Haleluya. Maisha haya kama maisha hayana maana, lakini maisha ya watu wale walioamini yana maana, hata mauti yao ina thamani.
Alipokufa kulikuwa na vita vya kugombea mwili wa Musa. Ibilisi alifika pale na malaika Mikaeli naye mwanaume akafika. Shetani akasema namtaka huyu jamaa. Wanagombea maiti, watu wanazikimbia maiti. Hata kama mke wako alikuwa anakupenda sana, ukifa bwana, nani anataka kulala na maiti? Wanaambia ilale peke yake. Lakini hapa malaika wenye nguvu wawili wamekutana, wanagombea maiti ya mtu wa Mungu. Kumbe hata maiti ya mtu aliyeokoka ina thamani, kwa sababu ni Mungu ameweka hazina ndani yake. Haleluya, haleluya! Ina thamani machoni pa Bwana wangu. Mauti ya wacha Mungu wake iko thamani. Maisha ya mtu aliyeamini sio bure, wala sio safari ya hasara. Una hasara wewe utakayekufa ukinywa gongo, utakayekufa ukifanya umalaya, utakayekufa ukiwa unafanya kazi za uchawi, wewe una hasara. Utaliwa na mafunzo udongoni, halafu hata kule mbele ya safari nasikia Yesu anasema yale mafunzo na kwenyewe yako kule. Tena ya kule hayafi, nafuu ya hapa yanakufa. Unaweza ukayachoma moto ya hapa, unaweza ukayamwagia sumu yakafa, lakini yale ya kule wana, nataka nikwambie rafiki yangu, hayafi. Hakuna dudu kila wala dudu nini, yako na wewe. Lakini jioni ya leo iko thamani ya wateule. Bwana asifiwe. Naweza mkaona mzee Zakaria ameondoka, watu wamelia. Niliposikia habari hiyo, moyo wangu nikasema, Mungu wangu, lakini Bwana akaniambia usilie, huyu mtu amemaliza kazi, amemaliza kazi yake, mauti yake ina thamani. Hata anapoondoka ana watu wa kumpokea. Wakati yule Lazaro alipokufa, Biblia inasema alipokelewa na malaika mbinguni, wakapeleka kifuani mwa Ibrahimu. Wewe mwenzangu, sijui utapokelewa na nani? Wanasema Lazaro huyo, Lazaro mtumishi wa Bwana, Lazaro mtumishi wa Bwana, karibu nyumbani, karibu nyumbani Lazaro. Oh, haleluya, haleluya! Ina thamani machoni pa Bwana wangu mauti ya wacha Mungu wake. Wa watoto wako watakaposimama mbele ya kiti chako cha enzi, watoto wako wa kike na wa kiume wakiimba sifa zako na kulishangilia jina lako. Asante Baba wa rehema, nalitukuza jina lako la milele. Asante kwa faraja yako Bwana, ambayo siku hii ya leo iko juu ya mkutano huu, iko juu ya nyumba ya mtumishi wako, juu ya mke wake na watoto wake. Baba, ninatamka faraja yako ya milele na ujasiri wa kuendelea mbele na kujiunga naye kwenye njia ile ya faida katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza, ninalibariki jina lako la milele, ninasema asante Mungu.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu, wewe unayetupenda, tufunike Roho Mtakatifu atuongoze, mtumishi wako alale kwa amani hata siku ile ambayo tutakutana naye, tukilaki kule wema wako. Asante Bwana kwa uaminifu wako, tunakushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amina. Bwana asifiwe. Maana kwa kuwa mauti wala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasioamini. Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele.
Na mtazamaji, lile zoezi tuliokuwa tunalisubiria tayari limefika, na taratibu jeneza linashushwa ndani ya kaburi, ishara ya kumwambia mtumishi wa Mungu Dr. Zakaria Bishop, kwa heri, tutaonana tena, tutaonana tena.
Na sisi tupo nyuma yako. Nikueleze tu mtazamaji, tayari kama unavyoshuhudia hapo, jeneza limeshuka tayari ndani ya kaburi, na inachofuata hapa tu ni familia kuweka udongo pamoja na ndugu wa karibu na watumishi wa Mungu, maaskofu na watu mbalimbali, na hatimaye kutawanyika. Mimi ni kushukuru kwa kufuatilia makala hii ya msiba wa mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Zakaria. Jina langu naitwa Samson Simon, kama nilivyokutambulisha hapo awali, kutokea kanisa la Sinai Missions International. Ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti, lakini pia ni katibu mkuu msaidizi wa makanisa ya Sinai Missions International. Usiache kutufuatilia. Mungu akubariki. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha yako, wakati ni sasa. Ukifa kama hujampokea Yesu, unaenda jehanamu ya moto. Amini sasa, Yesu anakupenda.
Mshukuru. Mimi naitwa Askofu Prosper Ntepa wa kanisa la The Oasis of Healing Church. Tuko pale makao makuu nyuma ya Ubungo Plaza, karibu na kanisa la Anglikana. Na Askofu Boniface Zakaria nimemfahamu miaka mingi, kwa sababu tulikuwa tunafanya huduma ya uponyaji na huduma ya watu kufunguliwa. Tulikuwa tunasikia shuhuda za watu ambao walikuwa wanaenda kuombewa, wanaenda kufunguliwa, na Mungu alikuwa anamtumia sana katika hiyo huduma. Kwa alikuwa ni mtumishi mwenza pamoja na sisi, na tunamshukuru Mungu kwa neema ile ambayo Mungu alikuwa ameiachilia juu yake.
Amen. Asante sana. Karibu Bishop Kalinga kwa ueleze.
Asante sana, nashukuru sana kwa wewe mfuatiliaji wa chombo hiki KSTV na CBI Production. Mimi nashukuru sana, tulikuwepo hapa na tuko maaskofu mbalimbali kama ambavyo ametoka kueleza mwenzangu. Kwa kweli ni ndugu yetu ambaye ametuacha, nasi tunasema asante Mungu kwa sababu amemaliza kazi yake vizuri, na ninasema kwamba Bwana akambariki sana na Bwana akampumzishe mahali pema peponi, kwa sababu hii kazi kila mmoja tunajua kwamba tutakwenda tutakapomaliza. Tena ni vizuri kama nini tukimaliza katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu akusaidie sana. Naitwa Askofu Edward Amos Kalinga wa makanisa ya Sinai Missions International. Tuko pale pale Kimara Temboni, na nasema karibuni pale Dar es Salaam. Bwana akawabariki sana. Shalom, shalom.
Amen. Na mtazamaji wa KSTV na CB Production, kama ulivyosikia watumishi wa Mungu wamejielezea hapo, na tayari tumefikia hitimisho ya shughuli iliyokuwa inaendelea hapa. Naamini umejifunza kitu kutokana na shughuli hii ambayo imefanyika eneo hili. Tumemwaga mtumishi wa Mungu Bishop Zakaria na tunaelekea sasa majumbani. Endelea kuifuatilia KSTV, kila mara tutakuletea exclusive interviews. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTV, lakini pia ni katibu mkuu msaidizi wa Sinai Missions International.
International. Tuko pale pale Kimara Temboni, na nasema karibuni pale Dar es Salaam. Bwana akawabariki sana. Shalom, shalom.
Amen. Na mtazamaji wa KSTV na CB Production, kama ulivyosikia watumishi wa Mungu wamejielezea hapo, na tayari tumefikia hitimisho ya shughuli iliyokuwa inaendelea hapa. Naamini umejifunza kitu kutokana na shughuli hii ambayo imefanyika eneo hili. Tumemwaga mtumishi wa Mungu Bishop Zakaria na tunaelekea sasa majumbani. Endelea kuifuatilia KSTV, kila mara tutakuletea exclusive interviews. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTV, lakini pia ni katibu mkuu msaidizi wa Sinai Missions International.